Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mteto kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment. Watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye atakuwa ni katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara na ambaye atakuwa ni wa itikadi, uenezi na mafunzo kwa siku ya leo mara baada ya kuweza Paul Makonda kuwa nafasi yake imeachwa wazi na yeye kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya Rais Samia tarehe 29 ya mwezi Machi mwaka 2024 kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hapo ndipo maswali yakawa ni mengi sana, lakini pia mijadala ikawa ni mikubwa zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, hususan kwa baadhi ya watu ambao pia na wao walikuwa wanakuja na maoni wakiwa wamewaorozesha baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwahisi ama fukunyua fukunyua vile vya ndani kwamba hawa ndio ambao watakuwa ni watu ambao watarithi mikoba ya Paul Makonda. Sasa Chama cha Mapinduzi kimetoa taarifa rasmi kwa umma ambayo wao wamesema kwamba Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 3 Aprili mwaka 2023 2024 jijini Dar es Salaam katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na masuala mengine, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuwachagua jumbe kama ifuatavyo. Ndugu John Mongella kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara akichukua nafasi ya ndugu Anna Mlinga Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Lakini pia kuna ndugu Amos Gabriel Makalla kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo akichukua nafasi ya ndugu Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndugu Ali Salum Hapi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania akichukua nafasi ya ndugu Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Ndugu Jokate Alban Mwegelo kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM akichukua nafasi ya ndugu Faki Rafael Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Aidha, katika kikao hicho halmashauri kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Akamalizia kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi. Imetolewa na idara ya itikadi, uenezi na mafunzo Aprili 3, 2024. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa wote ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana ni nani ambaye atachukua nafasi ya Paul Makonda. Basi majibu ndo kama hivyo ambavyo yamekuja, na hapa ndipo ambapo serikali ya CCM inaendelea na watu wengi wamekuwa wakiendelea pia kuamini kwamba nafasi hizi ambazo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akizipendekeza ama kuzitoa limekuwa ni tamko la Ikulu na kuweza kuhakikisha basi wote wanapata nufaa hilo la kuweza kupata hizi ambazo zimekuwa zikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.